Wale wataamua nani uongozi wa Kenya ni nyinyi ama wale wako kwa hoteli? Si nyinyi ndio mtaamua? Ati huyo candidate wao ati anasema ati anataka kwanza abadilishe katiba, aongeze vyeo ya viongozi, aongeze mamlaka ya rais, sijui atuletee rege tena. Ati alafu amesema atatafuta handouts, ati akuja apatie hawa vijana handouts kidogo kidogo. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Tala, hawa vijana wa Tala hawa ni wa kupangwa na handouts? Vijana wa Kenya ni wa kupangwa na handouts? Ya mimi namwambia mzee wa kitendawili, my friend, wewe ni mzee tunakuheshimu, lakini hata wewe heshimu vijana wa Kenya. Hawa vijana wa Kenya sio wa kupangwa na handouts. Ama namna gani? Hawa vijana wa Kenya wanataka kujipanga na ajira na biashara. Kila mtu asimamie familia yake. Hawa si wa kupangwa na handouts, ama namna gani watu wa Tala? Tunaelewana? So wale wamejipanga ati Nairobi wanataka kutupanga, ati mnawaambiaje? Ati Tala mnawaambiaje? Mnawaambia hatupangwingi? Ati mnawaambiaje? Unajua ni watu wa kiburi na madharau sana. Wanajifanya ati hawasikii. Ati mnawaambiaje? Ati mnawaambiaje? Mimi nataka niwaambie rafiki zangu. Sawa sawa. Hiyo madharau ati ya watu wachache wanaweza kuketi kwa hoteli na kufikiria ya kwamba wanaweza kupanga Wakenya wengine. Hiyo madharau na kiburi tutakomesha mwaka huu. Ama ni aje? Tunaelewana? Tunataka kuwaambia wale wako kwa mahoteli ati wanataka kutupanga, ati kwa sababu wako na pesa, wako na kiburi na madharau, wanaweza kupanga Wakenya wengine. Tunataka tuwaambie, hata kama uko na pesa bilioni ngapi kwa akaunti yako, kura yako ni moja kama ya mama mboga hapa Tala. Ama ni aje? Kwani mimi nauliza nyinyi watu wa Tala, kwani kuna mtu wako na kura mbili? Si kila mtu wako na kura moja? Si hii madharau.